وأنهم إليه راجعون. ويقول: وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Akanipeleka msikitini.
ويقول أيضا.
Je, wewe?
Naitwa Collins.
Eh?
Collins.
Collins.
Anaitwa Collins.
Collins, alafu naambiwa kuna jamaa kuna swali hapa.
Akuje karibu.
Huyu wa mwisho huyu, hebu mpe maiki. Nenda pale kama uko na swali.
Niko na swali.
Nenda pale. Uliza swali ndugu yangu. Kwanza mimi naitwa Omar, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Nicholas.
Nicholas. Ah, uliza swali lako.
Haya, swali langu kulingana na nyinyi wenyewe kwamba watumishi wote walikuwa Waislamu,
Ndio. Naam. Naam. Sio watumishi, manabii wote.
manabii, lakini kulingana na Matendo ya Mitume 7:37.
Ndio. Saba.
37.
Matendo ya Mitume imeandikwa na nani?
Matendo ya Mitume sijajua.
Hujajua? Sio ni mambo ya mitume. Haya, msomee andiko yake.
7:37.
Ndio.
Matendo ni ya Mitume.
Ndio.
Inasema Musa huyo ndiye aliwaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika.
Haya, mpe maiki.
Nimempa.
Najua nataka hapo hapo. Swali lako ni gani hapo?
Sasa Muislamu anafanya nini kwenye kanisa kama huyo mtume alikuwa Muislamu?
Kanisa ni nini ndugu yangu?
Kanisa ni dini ya Kikristo.
Kanisa sio dini ya Kikristo. Kanisa ni kusanyiko, kwa sababu huwezi ukaita jengo kanisa, si ni kweli? Kanisa ni kusanyiko, na umesoma mambo ya Musa. Hiyo kusanyiko na ambayo ilikuwa inakusanyika, ilikuwa inakusanyika wapi? Mpe mwalimu maiki ya kusome Matendo hiyo ya Mitume 15:21. Na kufunza tu polepole tu, Bure tu.
Bure tu. 15:21.
Ndio.
Nimefika mwalimu. Matendo ni ya Mitume.
Ndio.
Inasema
Useme.
Kwa maana tangu zamani za kale.
Hebu sikiliza ndugu yangu, kwa maana tangu zamani za kale.
Inaendelea kusema Kwa maana tangu zama za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake.
Ndio. Ndio. Musa huyo Ndio.
Katika kila mji, husomwa, husomwa, kila Sabato, kila Sabato, kila Sabato, katika
Katika kila mji husomwa, husomwa kila Sabato, kila Sabato, kila Sabato masinagogi. Mpe maiki.
Anayo baba.
Unajua sinagogi ni nini?
Sinagogi sijaitambua vizuri.
Hujaitambua vizuri. Mimi nasema ni hoteli, wewe unasema ni nini?
Unasema ni nini?
Mimi nasema ni hoteli, wewe unasema ni nini?
Sinagogi ni kama altari.
Eh?
Altari.
Altar. Aha. Mimi na wewe hatujui. Tuulize Biblia. Unaamini Biblia?
Naamini kabisa.
Ikisema kitu utapinga?
Ikisema kitu sitapinga.
Kwa sababu Biblia walioandika waliongozwa na nini?
Na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu hawezi fanya nini?
Huwezi pingwa.
Ah, basi mpe mwalimu akuonyeshe sinagogi ni nini.
Sinagogi, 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 msikiti wa Wayahudi.
Muonyeshe, muonyeshe sinagogi Kwa hivyo sinagogi ni nini ndugu yangu? Nani waamini hiyo ni Biblia? Utaiangalia leo.
Kwanza hii si Biblia.
Takbiri. Yaani jamaa anakataa Biblia. Hiyo ni Biblia hiyo. Kagua kabisa. Unataka tusome andiko gani ndani?
Nataka yangu.
Hebu nisomee Yohana 3:16.
Mimi nataka yangu penye imeandikwa hapo.
Haya, mpe huyu nikuonyeshe kitu kidogo.
Yohana
3:16.
3:16, kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Nimefika.
Yaani anakataa Biblia na wanaitumia kanisani. Peupe peupe peupe.
Mama yangu.
Hatari.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila
Ndio.
Amini kabisa.
Sana.
Kwa hivyo hiyo Biblia ni ya ukweli.
Kweli.
Imesema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, na katika huo msikiti wa Wayahudi Yesu alikuwa anaingia. Mpe mwalimu, mpe maiki. 4:16.
4:16 kitabu cha Luka inasema,
Hebu afungue yake hata yeye apelekane na wewe.
fungua ya kwako, 4:16 Luka.
Fungue ya kwako, alafu tuende kwa dada. 4:16.
Luka Luka mtakatifu, maliza mwalimu, sema Luka mtakatifu, mtakatifu.
Ndio. Luka mtakatifu. Aha, umefika ndugu yangu, useme hapo.
Imefika, inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa
Aha, akaingia kama nini?
desturi yake.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Na Yesu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa nani?
Yesu alikuwa Mkristo.
Muislamu, kwa sababu Waislamu ndio wanaingia msikitini, na tumesikia sinagogi ni msikiti, na Yesu alikuwa Myahudi.
Na
Myahudi alikuwa anaingia msikitini. Mimi kwa kabila yangu naingia msikitini, Waluhya wanaingia msikitini, na hiyo ilikuwa ni sinagogi.
Mwalimu, unataka kunichanganya kidogo.
Naam. Labda ukatae Biblia
Nataka penye hii Biblia yangu hii inasema
iko na maelezo huko nyuma.
maelezo hakuna.
Hiyo sio Biblia basi. Inafaa ikuwe na maelezo huko nyuma. Kama Imanueli, Imanueli inamaanisha nini ndugu yangu? Imanueli inamaanisha nini?
God with us.
Iko nayo hapo nyuma.
Hakuna.
Unajua kutawadha? Kutawadha unajua?
Kutawala?
Kutawadha, si kutawala, kutawadha.
Hapana.
Hujui? Hii Biblia iko nayo, hiyo yako umetoa wapi?
Hii yangu hii ni Biblia.
Haya, uliza swali yako basi.
Haya, swali langu la pili,
Uliza la pili.
huwa mnaamini kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu bali alizaliwa.
Ndio.
Babake alikuwa nani?
Baba yake
Kama si mwana wa Mungu
kama si mwana wa Mungu, wewe unaamini alizaliwa na nani?
Na Roho Mtakatifu.
Alafu baba yake alikuwa nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Nani aliyemzaa kati ya Mariamu na Yesu? Nani? Kati ya Mariamu na Mungu nani kamzaa Yesu?
Mariamu alichukua mimba kupitia Roho Mtakatifu.
Huyo Roho Mtakatifu unamjua?
Simjui, simjui.
Eh? Haya, mpe mwalimu. 16:101, 102 Qurani.
16:101 Alkarimu, 16:102,
102. Ndio.
16:102 99.
16 16:102.
16. Niko hapo mwalimu.
Sadakta.
Inasema audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Naam. Barikiwa.
Sema Roho Takatifu, Roho Takatifu,
Naam. Ati sikia Qurani inasema Roho Takatifu,
yaani Jibrili,
Kwa hivyo Roho Takatifu ni nani? Na ndiye aliyempelekea Mariamu roho akakuwa na mimba, Luka 1:26.
Jibrili. Luka 1:26.
Yaani tutafunze mrasta mpaka ajue. Rasta lazima ipate raha dunia hapo.
Luka 1:26, mafunzo bure, Hatulipishi
Mafunzo bure. Sikia hiyo Roho Takatifu huyo Jibrili alienda wapi?
mafunzo bure,
Mafunzo ni bure hapa.
Kiswahili tunalipisha.
Ndio.
Inasema mwezi wa sita, malaika Gabrieli, malaika Gabrieli, Jibrili,
Ndio. Malaika nani? Na ndiye nani? Ndiye Roho.
Luka 1:26.
Fuata hata yako.
Afanye confirmation yetu sawa ama vipi?
Umefika Luka ndugu yangu?
Ama nikufungulie? Siku hizi Biblia zinaona zinafunguka zenyewe.
Yaani Biblia naisoma kanisani.
Umefika? Haya, inasema mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo, jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Luka 1:26. Ndio. Mwezi wa sita. Ndio. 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 Na jina lake bikira huyo. Ndio. Ndio.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwake akasema, uliyepewa
salamu, uliyepewa neema, Bwana yuko pamoja nawe.
Naye
Akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
endelea. Ndio.
Malaika akamwambia,
Usiogope Mariam.
Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ehe, ndiyo, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Ndiyo. Hey. Mpe maiki. Malaika analeta ripoti kutoka kwa Mungu, na huyo malaika anaitwa Roho Mtakatifu. Akaingia ndani ya Mariam akamwambia, msalamu Mariam, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Baada ya kumsalimia malaika huyo Mariam akaconceive, akawa mjamzito. Kwa hivyo hatuwezi tukasema mtoto ni wa Mungu, na Yesu mwenyewe akiwa duniani hakuwahi kusema yeye ni wa Mungu ama ni mtoto wa Mungu. Bali watu ndio wanamsemea, na kwa Biblia yako watu na ambao wanamsemea ni mtoto wa Mungu ni wawili tu, Petro na Yohana. Na hao watu wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu walikuwa vipi? Petro na Yohana hawakuwa na elimu.
Haya, hapo kidogo mwalimu, hebu tusome Methali 22.
Uliza we ndugu yangu, kabla tujaenda kwa Methali, Yesu anakuja kuzaliwa New Testament. Old Testament ni utabiri wa Yesu. Huo ni utabiri, alikuwa anatabiriwa atazaliwa, lakini tukikuja New Testament utabiri ukatimia, Yesu akazaliwa. Umenielewa? Sasa ukienda Old Testament utakuwa unatukoroga kwa sababu utaturudisha kwa utabiri. Umenielewa? Utaturudisha kwa utabiri.
Sasa hapo mimba ilikuwa ya nani?
Mimba imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kulingana na wewe.
Mwenyezi Mungu akamtuma Jibrili, Jibrili na ambaye ni Roho Takatifu akamsalimia Mariam, Mariam akapata mimba.
Lakini pale tulikuwa tunasema kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema baada ya kubatizwa kwa Yesu, huyu ni mwanangu napendezwa na yeye.
Ehe.
Kwa nini Mungu alikuwa anaongea hivyo?
Hiyo sauti ilikuwa ya nani?
Ilikuwa kutoka juu mbinguni,
Ilikuwa ya nani hiyo sauti?
ilikuwa ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mpe ya kusomea hiyo andiko. Mathayo 3:16.
Mathayo 3:16.
Na kufunza tu bure. Kijana moja kuja hapa. Njoo hapa. Acha kutetea.
Kijana mmoja akuje mwalimu mara moja.
Nafanya example kuja.
Mathayo 3:16.
Acha nimfunze nimtie chuoni kidogo. Soma andiko.
Inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini.
Simama hapo. Ndio. Ndio. Ndugu yangu Rasta, Yesu baada ya kubatizwa akatoka kupanda majini.
Inaendelea kusema, na tazama mbingu zikafunuka,
Ndio. Naam. Mbingu kwanza huko juu mbingu zikafunuka.
akamwona Roho wa Mungu.
Sasa Roho wa Mungu akaanza kushuka. Teremka na andiko.
Inasema akishuka kama hua
Ehe. Akashuka kama hua, akaja juu ya Yesu.
akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema,
Ndio. Huyu
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
ninaye. Kwa hivyo Biblia inasema huyu sio huyu. This not that. This not that.
Sauti imetoka juu inamwashiria Jibril.
Sauti inatoka juu, inamwashiria huyu Jibrili.
Ndio Jibril anatoa salamu
Sasa mimi nauliza Rasta, juu huyu ni roho, sauti imetoka juu, sauti ya nani? Mpe maiki.
anayo.
Rudi kijana, ubarikiwe. Sauti ilikuwa ya nani?
Sauti ilikuwa ya Mwenyezi Mungu,
Sasa wewe ni mrasta na unaamini Biblia, toa andiko, sauti ilikuwa ya Mungu.
penye ilikuwa inasema ni ya Mungu,
Atoa hivyo.
kwa sababu anasema huyu ni mwanangu.
Huyu roho, sio huyu. This not that. This is my beloved son, not this, not that.
Wewe unajuaje?
Mimi najua hivi, Yesu mwenyewe akiwa duniani hakuwahi kusema yeye ni mwana wa Mungu. Najua hivi, mpe ya kusomea andiko.
Wacha nikusomea andiko la kwanza. Kabla dunia, Yesu mwenyewe alikuwa anazungumza. Proverbs chapter
Mpe maiki, mpe maiki ya kusomea andiko. Luka 9:11.
Luka 9 mwalimu, mwisho mwisho ambapo naye 9.
Unataka kutuambia Rasta Mungu alizaa? Mungu hawezi zaa, hizo sio sifa zake. Sifa za Mungu ni za kuumba. Ameumba dunia, akaumba mbingu, akatenganisha maji, wengine yakaenda juu na wengine yakabaki chini. Hizo ndizo sifa za Mwenyezi Mungu, na Mungu ameachia Wanadamu na wanyama. Hiyo kazi ya kuzaa.
Luka ngapi mwalimu?
Kazi ya kuzaa sio ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sifa na ambayo huwezi ukamwekea Mwenyezi Mungu. Luka 9:18.
Luka 9:18.
Biblia uko nayo kila siku. Hebu sikiliza, Yesu hakuwahi kubali kuitwa mwana wa Mungu. Alikataa na anakukataza hata leo. Soma hiyo andiko.
Yaani hivi Mungu akimwona Mariamu amwite bibi yake, wewe vipi?
Bibi yako wewe. Hatari.
Hatari. Inasema
Ndio.
Luka 9:18.
Changamka. Ndio tuingie kwa mada kidogo.
Kwa Biblia yako. Inasema ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwepo pamoja naye.
Ndio. Ndio.
Akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?
Watu wa maili nne wanasema kuwa Yesu ni nani?
Wakamjibu wakisema,
Wengine wakasema kama Rasta, Yohana Mbatizaji, Eliya,
Yohana Mbatizaji, Eliya, wengine mmojawapo manabii wa kale amefufuka.
Ndio.
Akawaambia,
Yesu sasa akawaambia wanafunzi wake, na nyinyi
nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Rasta anasema Yesu ni nani?
Petro akajibu,
Sasa kuna jamaa kiherehere alikuwa anaitwa Petro. Petro akajibu
akasema, ndiwe Kristo wa Mungu.
Petro wakati alisema ndiwe Kristo wa Mungu, Yesu alifurahi ama alikasirika?
Akawaonya.
Yesu kwanza akawaonya, na akawakataza.
Akawakataza msimwambie mtu neno hilo,
Kusema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu anakukataza.
akisema, imempasa, imempasa, imempasa mwana wa Adamu, wa Adamu, Labda asome kwa maandiko yake kama kuna Mungu.
Ndio. Nani? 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 Wa nani? Ati wa Mungu. Umesema mwana wa nani? Mpe maiki.
Mwana wa Adamu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Adam, sio mwana wa Mungu.
Haya, naomba hapo mwalimu, kuna penye Yesu alikuwa anasema watu wote, mimi ndio njia ya kweli ya kupitia kwenda kwa mbinguni kwa babangu.
Uliza. 14:6.
Naomba nisomewe andiko hilo.
Ndio hiyo. 14:6 mpe. Ukiitisha tunakupa tu.
Mwalimu, 14:6 Ni ya Yohana inasema
Kitabu ni Yohana. Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu anasema mimi ndiye njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba Kwa hivyo lazima upitie kwa Yesu ndio ufike kwa Mungu. Mpe maiki.
Kwa nini alikuwa anasema hivyo?
Kwa sababu Yesu alikuwa anafunza njia ya Mungu, na ndio maana akataka watu wafuate njia ya Mungu. Yaani sasa ukiuliza tunakupa tu. 12:14 Marko, mpe maiki ya kusomee. Ukiuliza tu mimi nakupa. Kwa nini Yesu akasema hivyo?
12:12.
Yesu alikuwa anafunza njia ya Mungu, na ndio hiyo Uislamu, kwa sababu Yesu alikuwa anaingia sinagogi, na tukiangalia tafsiri ya Biblia imesema sinagogi ni msikiti. Kwa hiyo Yesu alikuwa Muislamu, anafunza njia ya Mungu, kusema Mungu ni mmoja.
Inasema, nao wakamtafuta kumkamata, wakaogopa mkutano, maana 12:14 inasema, hata alipofika walimwambia, Mwalimu, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli.
Soma. Ndio. 12:14. Ndio. Watu walikuja wakaambia Yesu, Mwalimu, twajua wewe ni mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana
wala hujali cheo cha mtu, hutazami Kama vile watu wengine wanatazama sura za watu, kwa maana
sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia
ya Mungu. Kwa hivyo Yesu alikuwa anafundisha njia ya Mungu. Mpe maiki. Yesu alikuwa anafunza njia ya Mungu, na ndio hiyo Uislamu.
Haya, kabla hatujaendelea, naomba nisomewe andiko ya Methali.
Utasomewa kidogo ndugu yangu. Dada yetu naona watu wananiambia, wananionyesha dada yetu. Acha nimsalimie dada yetu dakika moja. Dakika moja tu nimsalimie dada yetu. Dada, neema ya Bwana iwe juu yako.
Nawe pia.
Mimi naitwa Omar. Mungu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Je, wewe?
Mimi bado ni Mkristo.
Bado Mkristo?
Ndiyo.
Unaonaje ukakuwa Muislamu dada yangu?
Sina shida nalo.
Kwanza umesema unaitwa nani?
Jacqueline.
Jacqueline. Unaonaje ukakuwa Muislamu? Kwanza umevaa vizuri tu, kichwa tu ndio hujafunika. Unaonaje ukakuwa Muislamu?
Sina shida nalo kuwa Muislamu.
Mashallah. Waislamu takbir. Takbir. Dada yangu, kusilimu ni maneno tu unatamka.
Ndiyo.
Haupelekwi majini kubatizwa.
Unatamkishwa maneno kama vile ndugu zetu walikuwa hapa. Unaonaje ukakuwa Muislamu saa hii ama
Naomba muda.
unaomba muda?
Ya.
Nini kinakuzuia hapo kwa huo muda? Maana saa hii dada yangu ukitembea hivi kama vile natembea hivi, wallahi nipate 1000 hapa siwezi nikaiacha. Wewe unaweza iacha?
Kwa sasa siwezi danganya, nitaiacha.
Eh?
Nitachukua.
Kwa sasa huwezi iacha, utaifanya nini?
Nitaichukua.
Hivyo ndivyo Mungu amekupea chance. Sisi tumekuja hapa, Mungu amekupea chance, umekalia hiyo kiti. Kuna kitu Mungu anataka na wewe, anataka umtumikie. Kwa hivyo hii chance jiachilie kwa Mwenyezi Mungu, ukubali Uislamu, maana Uislamu ni dini ya haki. Kwa sababu sisi Waislamu kuna kitu tumeahidiwa. Ungependa kujua ni nini?
Ningependa kujua.
Hebu mpe huyu Qur'ani 43:68.
43.
68.
Mida.
Naona masaa ya swala inakaribia.
68 inasema inasema enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Ndio. Enyi waja wangu mlio wazuri, ukisikia siku hiyo ni siku ya mwisho, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao
Waja wangu ndio
waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
walioziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
ingieni bustanini, yaani peponi,
ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi hadi na ndiyo.
nyinyi na wake zenu, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Mpe maiki. Sisi tumeahidiwa paradise, na sio wanaume tu, sisi na wake zetu tutaingia paradise.
Kweli.
Katika Ukristo mlikuwa umeahidiwa nini?
Sijaisoma sana.
Ah, dadangu kuwa Muislamu. Naona tu unafurahi tu. Unaonaje dadangu?
Sawa, nimekubali.
Eh?
Nimekubali.
Ah, takbiri Waislamu. Mimi hizi thawabu, mimi kazi yangu ni kufunza. Thawabu naachia mwalimu wangu. Mwalimu wangu juu. Njoo mwalimu wangu. Kazi yangu ni wa ma alaina.
Illa albalagul mubin, nikufikisha. Muongoze dada hapo. Waislamu takbiri, Waislamu takbiri! Raha si raha. Dada yetu naye mashallah, alhamdulillah, amekubali kuingia katika dini ya Islam. Inna dina inda Allahi. Muongoze Musa na nini cha Umar. Dadangu fanya hivi, kidole chako cha mkono wa kulia shika maiki na mkono wa left apeleka kwa mdomoni hapo, sema bismi lahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Bismi Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nashuhudia kwa moyo
Nashuhudia kwa moyo
na kukiri kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na ninashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na kukiri kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na ninashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu sio Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbiri Waislamu! Waislamu, raha si raha, raha si raha Waislamu. Hebu tuonaneni kwa mikono Waislamu. Bwana we, dadangu, ulikuwa usema ukiitwa nani jina lako?
Zulfa.
Zulfa.
Ya.
Umechagua Zulfa.
Zulfa.
Wallahi, raha si raha. Dada yetu anaitwa Zulfa, jina zuri sana hilo, jina la mtoto wangu wa kwanza. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Zulfa Hassan. Kwa hivyo nikija hapa hapa nitatafuta Zulfa, my first daughter. Jina la pili, baba anaitwa nani?
Mjendi.
Haya, kwa hivyo Waislamu, madada wa Kiislamu, huyu dada yuko hapa.